Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma min muslimin yaghrisu gharsan au yazrau zar'a fayakulu minhu tayrun au insanun au bahima illa kana lahu bihi sadaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna Mwislamu yoyote anayepanda mti wa matunda au yazrau zaraa, au akapanda mmea ambao hutoa mbegu ambazo wanadamu wanakula na wanyama wanakula. Anasema fayakulu minhu tairun, akala katika matunda yale ndege au insanun, au akala mwanadamu au bahimatun, au akala mnyama, illa kana lahu bihi sadaqa, ila huwa na yeye hupata sadaka katika matunda yale, na hupata sadaka, huwa ni sadaka kwake katika mmea huo unapokuwa unaliwa na wanyama. Kwa ndugu zangu, ni kwamba kumbe kuna thawabu nyingine ambazo zinapatikana ambazo pengine hata mwanadamu mwenyewe hapendi, lakini basi hupata thawabu, kama vile mtu kulima mahindi halafu yakawa yanaliwa na nyani na kima, basi kumbe mwanadamu ule huwa anapata thawabu. Kama vile mtu akawa amelima mpunga, baadaye ndege wanakuja kula, wewe mwenyewe kabla hujavuna, basi hupata sadaka, huwa ni sadaka kwa kitendo hicho. Kwa hiyo thawabu huwa ni nyingi sana kiasi kwamba pengine mtu mwingine wakati fulani haridhii, lakini kumbe anapata thawabu. Haina maana kwamba uwaachie ndege hao, uwaachie tumbili hao wale, lakini ile nafsi ya kwamba wale wanyama wa Allah subhanahu wa ta'ala wakila katika mazao yale, ikawa wameshiba na sababu ni wewe, basi hupata thawabu.